Na wengine hapa tumeona, naona nyanya hizi ni nyingi sana na umelima kisasa. Hata angekuwa ni matuta matano tu alikuwa anaonyesha ubora wa kilimo cha huku ukilinganisha na cha kule Ngorongoro. Hakipo kule. Kwa hiyo mimi naona ni faida kubwa, ni nzuri sana. Tumefika Ngorongoro, tumeona kule walikoondoka. Kwanza eneo dogo sana, hawezi kujipanua, hawezi kujiendeleza.
Hapa tukaotesha kila aina ya mti, tulifanya kama shamba darasa. Sisi hapa tunaita hili ni shamba darasa. Na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan hakuwahamisha tu aje, aliwapa hela. Kwa hiyo kila mtu na akili yake. Ndugu yangu huo hela aliyopewa akahakikisha anakuja kuinvest, sio tu kuhama. Kuna sio nyanya tu, kuna 5 varieties za vitu mbalimbali.
Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro ilitembeza sana sehemu mbalimbali ili walau tuweze kubadilisha mawazo na kuona ni kipi tunaweza tukakibeba tukija huku tuweze kuiga. Kwa hiyo ikawa hata wataalamu wametupa wao ndio wamekuja hapa wametuonyesha utaratibu huu wa kulima, bora tu ufidie tu zile gharama zake. Kwa hiyo hata wataalamu ni wao wametuletea ili tuandalie kilimo.
Maisha waliokuwa naishi kule ndani yalikuwa na dola siku hadi siku kutokana na sheria za uhifadhi zilivyokuwa ngumu ambazo haziruhusu shughuli nyingi za kimaendeleo kufanyika ndani ya hifadhi. Sasa walivyohamia hapa, kama unavyoona, maisha yamebadilika. Wameanza kulima, kule walikuwa hawezi kulima. Lakini ufugaji wa huku na mazingira ya huku umefanya mifugo mingi kuwa na afya.
Waswahili wanasema baada ya dhiki ni faraja, na mchumia juani hulia kivulini. Sasa basi, taasisi inayotoa msaada